Muhubiri aliyemuua mkewe kabla ya kujitoa uhai kanisani huko Mombasa ametoa sababu kadhaa ikiwemo mzozo wa ndoa, mali na hata harusi ya mkewe huyo waliyezozana na mwanamume mwingine kama sababu za hatua yake. Barua ya kurasa 16 aliyoiacha Muhubiri Elisha Misiko imetoa maelezo kwa kina kuhusu kilichomfanya kutenda unyama huo mbele ya kadamnasi ya watu kanisani.
Tamaa ya vitu vya dunia.
Kwenye barua ya kurasa 16, Muhubiri Elisha Misiko amemwaga uchungu wake na kueleza tabu ya ndoa yake, tabu zilizomwelekeza kumdunga kisu hadi kufa mkewe na baadaye kujiua mbele ya kadamnasi kanisani. Elisha aliyekuwa mchungaji katika kanisa hili eneo la Bamburi Mombasa, anadokeza njia 18 kuu ambazo Anna Mghanga alimsaliti. Miongoni mwa orodha hiyo ikiwa ni marehemu Anna alibeba mali yote waliopata, alimpokonya ploti na vyombo vya kuhubiri, kumsingizia kuwa alifanya mapenzi na dadake na pia kumsingizia kuwa alishika kisu siku tatu kitandani mwake akitaka kumuua. Na kando na Elisha kudokeza kuwa licha ya kulipa karo ya nyumba alivyokaa Anna pamoja na kulipa karo ya wanawe ambao hakuruhusiwa kuwaona, Elisha anadokeza kuwa Anna alipanga kuolewa na kufanya harusi mwezi Aprili mbele ya waumini wa kanisa hili, masaibu haya yakifahamika na wale waliowafahamu.
Huu utata ambao uko kwa sababu ilikuwa nivuta nikuvute. Bibi anasema ni yake, bwana anasema ni yake. Lakini kwa kusema kweli, nyumba ikijengwa huwa ni ya nani? Si ni ya baba. Wewe bibi ukiolewa, si ndio mwenye nyumba? Lakini sasa mwekufagiaje? Lakini nyumba ni ya baba, ni ya baba.
Lakini kumekuwa pengine na ule mgogoro ya kwamba pengine who shall be leading the church, kitu kama kile, na mambo pia ya rasilimali ya kikanisa.
Elisha katika barua hiyo anaeleza kuwa maisha yao hayakuwa rahisi walipooana na akalazimika kufanya kazi ya mkokoteni kabla ya kuanzisha biashara yake. Anaeleza ni mkopo aliochukua pamoja na pesa alizokuwa amekusanya, ambapo aliweza kununua sehemu ya ardhi kwa ajili ya familia yake.
I think ni makubaliano yao ya kwamba wajaribu kukinga ule mwili wa Kristo, kwa sababu nimekuambia kwamba hawa walikuja wakapatana katika kwaya. Sasa mapatano yao ilikuwa ni katika kikanisa. Sasa na pia kuinuliwa kwao ilikuwa pia ni kikani,
Katika kurasa nyingine tano, Elisha anaeleza kwa kina kuhusu huduma yao kanisani na vile walivyoanza kuhubiri katika nyumba ya rafikie kabla ya kujenga kanisa hili, ila anamlimbikizia kidole cha lawama mwanamke ambaye amemtaja kama Gladys Kingi, ambaye alikuwa akimwelekeza mkewe katika njia tofauti hadi ndoa yao kuharibika.
Unajua katika njia zao. Huyu mwingine akawa ni mwimbaji, huyu akawa ni mwimbaji, lakini katika utumishi kulingana vile mimi najua mama alikuwa ni nabii, kwa anatumika. Sasa bodi ikiwa inampendelea mama, wanampendelea, wanakuwa submissive to the prophet.
Tulipowasili katika kanisa hili hakuna aliyetaka kusema nasi. Ndani ya kanisa hili viti vilivyokuwepo havipo tena, ishara ya kuwa hakuna aliyetaka kusongea au hata kuonekana katika sehemu hii. Huku Elisha akitaka kuwa ploti yake iregeshwe, familia alikozaliwa na vyombo vya kanisani vitumike katika matanga yake. Ni maswali mengi ambayo yanasalia kichwani kwa wale walioshuhudia mauaji haya. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.